Ismail Hassan na mtangazaji mwenza wa lugha ya ishara Sami Okelo, na tunaanza na habari za Rais William Ruto, ambapo Rais William Ruto ameashiria utayari wake wa kushuka debeni katika uchaguzi wa mwaka 2027, akieleza imani yake ya kuwashinda wapinzani wake katika uchaguzi huo. Rais Ruto aliyazungumza haya siku ya mwisho ya ziara yake ya kimaendeleo katika kaunti ya Nairobi, akisema kuwa hatima yake ama hatima ya kazi yake itamtetea ikifika wakati wa uchaguzi huo.
Kasarani hoye!
Licha ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki kujitokeza waziwazi hapo awali na kudokeza kuwa lengo la Rais Ruto si kuhudumu kwa mihula miwili,
William Ruto's objective is not to serve for two terms.
Rais William Ruto ameashiria utayari wake wa kuhudumu kwa muhula wa pili,
Si uchaguzi itakuwa 2027?
akielezea imani yake ya kuwapiku watakaogombea.
Tukutane 2027 na wale wako na maneno. Si nyinyi ndio mtaamua? Na kila mtu anapimwa na kazi yake.
Akizungumza katika harakati za kukamilisha ziara yake ya kimaendeleo katika kaunti ya Nairobi, Rais aliashiria kuwa muda ungali upo na ifikapo uchaguzi ujao bila shaka kazi yake itamtetea.
Si sasa ni 2025? Si uchaguzi itakuwa 2027? Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Sasa kila mtu afanye bidii. Mimi kazi yangu mimi nitafanya. Nitapanga ajira ya hawa vijana, nitapanga barabara zenu, nitapanga maji, nitasomesha watoto wenu, nitajenga madarasa.
Aidha, rais alizidi kuitetea muungano wake na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, akisema kuwa hakuna jamii itakayotengwa nchini Kenya.
Sio lazima jamii moja itoke ndio ingine ipate nafasi. Sisi wote tunaweza kupata nafasi katika serikali hii ya Kenya. Inatoshea jamii zote za taifa letu la Kenya. Na ndio tumekubaliana na viongozi wote akiwemo former Prime Minister Raila Odinga. Tumekubaliana ya kwamba hakuna haja ya siasa ya ukabila ama dini ama migawanyiko ama ubaguzi ama chuki.
Akionekana kuwalenga wanaopinga muungano wake na Raila Odinga, Ruto alisema kuwa ni jukumu lake la kuwaunganisha watu wote nchini Kenya na kamwe hatalegeza kamba yake.
It is my duty as the leader of this country to unite all communities in Kenya, work with all leaders in Kenya, work with for all citizens of the Republic of Kenya, because that is what will make us stronger as a nation. We must avoid the things that divide us. And I am going to be firm, I am going to be forthright in uniting the people.
Siasa za mwaka wa 2027 na ahadi maradufu kutoka kwake Rais William Ruto zikiendelea kuipamba anga, ziara yake katika kaunti ya Nairobi imekamilika hii leo alipozindua miradi mbalimbali na kuhubiri muungano.
Sisi wote tuungane kama wananchi wa taifa letu la Kenya.
James Baraka, Runinga ya KU, Nairobi.
Naam, shukran sana James Baraka kwa